أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك.
Tuendelee au tunaendelea na darasa yetu na tuangalie eneo jingine ambalo linahusiana na haya ya damu ya hedhi, damu kithiri na nifasi. Shekhe ametaja jambo ambalo linajitokeza sana katika ulimwengu wetu wa leo, tanawulul hububa, kutumia vidonge ili kuzuia hedhi isitoke, au kutumia vidonge kwa lugha nyingine kuzuia damu hii isitoke. Shekhe anasema la ba'sa an tatanawala almar'atu ma yamna'u anha nuzul ad-dam. La ba'sa, si jambo baya kwamba hatusemi ni haramu, mwiko mkubwa sana. An tatanawala almar'atu, kutumia mwanamke ma yamna'u anha nuzul alhaidhi, vidonge au dawa itakayomzuilia kutoka hedhi, lakini kwa sharti idha kana dhalika la yadhuru, itapokuwa hilo la kutumia vidonge halimletei madhara ya mara moja au hata kama yatatokea baadaye. Kwa hivyo utumiaji wa madawa au utumiaji wa vidonge, tanawulul hubub, kutumia vidonge ili kuzuia damu, kama zipo sababu za maana za kufanya hivyo na ikathibiti kuwa hakuna madhara kiafya, anaweza kutumia ili damu isitoke. Anasema la yadhuru idha kana dhalika la yadhuru bisihatiha, itapokuwa hilo haliidhuru afya yake. Fa idha tanawalathu wamtanaa alhaidhu anha, akitumia hivyo vidonge, akitumia hayo madawa na hedhi ikawa haitoki, fa innaha tasumu, atafunga ingawaje ameizuia, watusalli, na atasali ingawaje amezuia, watatufu watasihu dhalika minha kaghairiha min atahirat. Kwa lugha ya mkato, madam damu kaizuia imezuilika, hatuna sababu tena za kumng'ang'ania kumwambia bwana, hapana, kweli damu haitoki, lakini damu hii umeizuia kwa hila. Tutamwambia usiswali kwa sababu zipi? Tutamwambia usishike msahafu kwa sababu zipi? Damu haipo. Tunachosema iwe kuna sababu za msingi zilizopelekea kuzuia. Leo katika dunia leo kwa mfano inatokezea sana ndugu zetu, mama zetu wanaokwenda hija, inasadifu siku za hija kwa dunia ilivyopangika zinakuwa na limitation, zina tahadidi zake, lini watu waende, lini warudi. Visa zinaandaliwa kwa kuzingatia hayo, booking za vyombo vya usafiri zinazingatia hayo. Amefika pale ili atufu, tayari muda wa hedhi, na ikiangaliwa itakapomalizika hedhi itakuwa tayari muda wa kurudi nyumbani kabla ya kutaharika. Na akiwa katika hedhi haruhusiwi kuzunguka Alkaaba. Utamwambia urudi nyumbani hivyo hivyo na mwakani uje hiji tena. Hija hiyo unadhani ni shilingi 100, 200, 300? Hija gharama yake ni mamilioni ya pesa. Ikitokezea akijijua ana hali kama hiyo, ni jambo la busara kuchukua tahadhari, kama afya yake inamruhusu, hana madhara atakayopata, kutumia hivyo vidonge ili kuhakikisha kwamba ibada yake ya hija ataifanya ikiwa imekamilika. Kadhia nyingine anaizungumza shekhe hapa, hukmu al-ijhadh, hukmu ya kutoa mimba, utoaji mimba. Shekhe hapa ameanza kutoa indhar na kemeo, anasema ayatuha almuslima, ndugu yangu Muislamu, innaki mu'tamana, hakika wewe umeaminiwa na Mwenyezi Mungu shar'an, kisheria, ala ma khalaqa Allahu fi rahmik, amekuamini Mwenyezi Mungu kwa kile alichokiumba ndani ya fuko lako la uzazi hilo, min alhaml, miongoni mwa mimba.
Fala taktumhu, usifiche. Kama mimba ipo usifiche. Qala Allahu azza wa jalla, Allah aliyetukuka amesema, wala yahillu lahunna, wala si halali kwao wanawake, an yaktumna, kuficha, ma khalaqa Allahu, kile alichoumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihinna, ndani ya matumbo yao, ndani ya mafuko yao, ndani ya nyumba zao za uzazi, wasifiche. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli wao wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanaamini siku ya mwisho. Kwa hivyo anatoa nasaha Shekhe Al-Fauzani rahimahullah, anasema fala tahtali an isqatihi, usifanye hila wala mbinu wala njama za kuitoa hiyo mimba, watakhallus minhu, na kuweza kuepukana naye ili upumzike uendelee kufanya mambo yako ya kilimwengu. Biayi wasilatin, kwa njia yoyote ile usifanye, iwe ni kwa vidonge, iwe na kwa vitu vya kunywa, iwe usifanye. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala rakhasa laki, hakika Mwenyezi Mungu amekuruhusu wewe bil iftari, kula mchana wa Ramadhani kama hiyo mimba inakusumbua. Idha kana saumu yashuqu alaik, ikiwa saumu inakupa tabu, fi halati alhamli, ukiwa katika hali ya ujauzito. Yani Mwenyezi Mungu amekwambia kabisa ukijisikia vibaya katika hali hiyo usifunge. Sasa ni kitu gani hicho kinachokufanya uone hiyo mimba aliyokuwezesha Mwenyezi Mungu kuwa nayo ni tatizo, ni kiumbe huyo wa Mwenyezi Mungu, ni mtu kama wewe, ukaamua ukaitoe ili ulete madhara? Hakuna sababu za msingi za kupelekea kufanyika hayo. Kwa hiyo usifanye hila wala usifanye pirika pirika zozote zile za kuharibu hayo majambo. Anasema usifanye hila, Mungu amekuruhusu hilo na lile, huna sababu za kuona umebanwa sana. Au kana saumu yadhuru bihamlik, au kama itakuwa hiyo funga inadhuru ujauzito wako, pia usifunge. Wa inna ma shaa, Shekhe anaeleza kwa masikitiko na kwamba haya yaliyoenea fi hadha alasri, katika zama zetu hizi, min amaliyati lijhadh, miongoni mwa matendo na matukio mbalimbali ya utoaji wa mimba, amalun muharramun, ni matendo yaliyoharamishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu, ni matendo haramu. Wa idha kana alhamlu qad nufikhat fihi ruhu, na ikiwa mimba yenyewe iliyotolewa ni tayari ishafikia umri wa kupuliziwa roho, wa mata bisababi lijhadhi, na ikawa kiumbe yule amepoteza maisha kwa sababu ya pirika pirika za utoaji mimba, fa inna dhalika yu'tabaru qatlan, utoaji mimba huo unazingatiwa kisheria kuwa ni mauaji. Mama aliyetaka atolewe mimba ameua, daktari aliyoshiriki ameua, mume au hawara aliolipia hizo pesa zoezi lifanyike, pia wote hao mbele ya sheria ya Mwenyezi Mungu ni wauaji, wameshiriki kuua. Kwa hivyo haya mambo yaliyoenea katika jamii ni mambo mabaya sana. Fa inna dhalika yu'tabaru qatlan linafsi allati harama Allahu qatlaha, inazingatiwa kuwa huko ni kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuliwa bila haki. Na itafatilia katika hayo ahkam almasuliya aljinaiya, hukumu za yale yote majukumu ya jinai yatamwandama muuaji huyu, awe mama, awe daktari, awe mume au hawara ambaye anataka kuondoa ushahidi usiwepo, iwe itakavyokuwa, hao wote mbele ya sheria ya Mwenyezi Mungu ni wauaji. Limezungumziwa hili la utoaji wa mimba, ni jambo linaloendana na masala ya kina mama ya hedhi na kadha na kadha na kadha. Ni vyema tukayajua ili kusudi tuweze kujua ukubwa wa hatari yake. Na ndio maana katika Uislamu inatajwa utoaji wa mimba, wanavyuoni wanasema alwa'dul khafi, ni uwaji kama ule waliokuwa wanafanya Waarabu zamani wakichukia watoto wa kike. Mtu akiambiwa akapata mtoto wa kike, basi Anaamua kumuua ili aweze kuepukana naye. Imam Al-Fawzani rahimahullahu ta'ala katika kipengele hichi cha utoaji wa mimba ameona anukuu jopo la wanavyuoni wakuu katika ulimwengu wa Kiislamu wamesema nini juu ya hayo. Anasema waqad qarrara majlisu hay'ati kibari ulamai, wametoa msimamo wa pamoja, wametoa azimio la pamoja jopo kuu la wanavyuoni wa Kiislamu, likiwa karari hii au azimio hili limepewa nambari 100, azimio namba 140 la tarehe 20 mwezi wa 6 1407 Hijria. Azimio linasema yafuatayo: la yajuzu isqatu alhamli fi mukhtalafi marahilihi illa limubarririn shar'iyyin wa fi hududin dayiqa jidda. Linasema azimio hili la maulama wa Kiislamu ngazi ya dunia nzima, ngazi ya kimataifa, inasema si halali, haifai kwa namna yoyote ile kutoa mimba ikiwa katika hatua yoyote ile, ila kuwe na sababu za kisheria, tena kwenye mipaka iliyokuwa finyu sana, si jambo linaloweza kufanyika holela. Watataja mbele kama vile ikionekana uwepo wa mimba hii unaweza ukawa ni sababu ya kuhatarisha kifo cha huyu mama mwenyewe, imeonekana hakuna namna, ikiwa mimba itabaki hivi hivi mpaka kuzaa, basi huyu mama atapoteza maisha. Katika sura kama hiyo inakuwa hakuna budi. Vile vile wanasema ikiwa utoaji wa mimba ni kwa sababu tu za uongo wa kwamba labda uchumi hafifu, labda nitashindwa kumsomesha, labda nitashindwa kumtunza, labda nitashindwa hivi, nitashindwa hivi, bora nitoe hiyo mimba. Mazingira kama hayo ni utoaji haramu, sababu hizo si za msingi hata kidogo. Kadhalika si halali kutoa mimba ikiwa katika kiwango chochote kile, kwa sababu hiyo mimba unaoitoa ni kiumbe anakuja kama ulivyo wewe, ni jamii inakuja kama ulivyo wewe. Bali ni hatari zaidi ikiwa mimba sasa imefikia kiwango cha kuwa ishapuliziwa roho na ikatolewa. Mtoaji ni muuaji, anachukuliwa kama muuaji mwingine. Mtoaji mimba hiyo ni mtu hatari kama walivyo waovu wengine ambao wanahatarisha maisha ya viumbe. Ndugu yangu mtazamaji, kwa muda mrefu na vipindi kadhaa hivi tulikuwa tunaelezea masuala mbalimbali yanayohusu damu ya hedhi, damu ya nifasi kwa maana ya uzazi, damu kithiri kwa maana istihadha, pamoja na yale yaliyokuja moja kwa moja kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni kupanua uwigo wa maarifa katika hili, kwa sababu kama tulivyokushasema hizi ni damu, lakini zinahusishwa na maisha ya watu ya kila siku, na ziko ahkami nyingi za Uislamu zinaendana na haya. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kufuatilia, kutaka kujua na kujali maadili ya dini yake. Yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.